وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea darasa yetu ya kitabu Tanwiru lmarati almuminati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi lummati almutahharati لأبي محمد حسنو بن عامر بن قوبة الانجباري البغدادي حفظه الله تعالى. Darasa iliyomalizika tulimaliza mlango unasema almar'atu kaifa taghsilu min aljanabati wa annaha la taqtumu sha'raha. Mlango unazungumzia mwanamke namna ya kuoga kutoka na janaba na kwamba yeye mwanamke hakufumua nywele zake kutokana na janaba. Ndio mlango ambao ulikuwa tumemaliza, lakini kabla hapo pia tumesoma kuhusiana na mwanamke kufumua nywele zake wakati wa kukoga josho na kufungamana na hedhi. Kwa hiyo leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tunaingia katika sehemu ya kitabu chetu katika ukurasa nambari 51, mlango kusema babu qiraati rajuli alquran, mlango unazungumzia kusoma mwanamume Quran fi hijri imraatihi, katika mapaja ya mke wake, wa hiya haidun, hali ya kuwa huyo mwanamke ni mwenye hedhi. Mlango unazungumzia kusoma mwanamume Quran Karim fi hijri imraatihi, katika mapaja ya mke wake, wa hiya haidun, hali ya kuwa huyo mwanamke yupo katika hali yake ya hedhi. Maana yake kwamba mwanamke yupo katika hedhi lakini mwanamume akaweka kichwa chake katika mapaja ya mke wake akawa anasoma Qur'an. Haya ni masala ambayo ni muhimu sana. Hadithi ambayo mtunza kitabu alianza nayo katika mlango huo ni hadithi 134 kwa mtiririko kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka hapo ambapo anaanza mtunza kitabu nambari ya hadithi nambari 134, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yattakiu fi hijri, alikuwa akiegemea katika mapaja yangu, wa ana haidun, hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Thumma yaqra'u alqur'ana, kisha akawa anasoma Qur'ani. Kwa maana alikuwa akiegemea akiweka kichwa chake katika mapaja ya Mama Aisha radhiallahu anha, na alikuwa Mama Aisha yupo katika hedhi na Mtume akisoma Qur'an. Wa fi riwayati Muslim, katika riwaya ya Muslim, fayaqra'u al-Qur'an, imekuja fayaqra'u al-Qur'an badala thumma yaqra'u al-Qur'an. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 297, wa akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Imam al-Bukhari nambari hadithi 297, wa Muslim na vile vile hadithi amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 301. Nambari ya hadithi 135, wa an Mambuz an ummi, kutoka kwa Mambuz, jina hilo kwa wale ambao watafuta majina mageni mageni, kutoka kwa Mambuz an ummi, kutoka kwa mama yake. Qalat, amesema mama mtu, kuntu inda Maimuna binti Harith, mimi nilikuwa kwa Maimuna binti Harith ummi lmuminin, mama wa waumini. Faataha Ibnu Abbas, akajiliwa mama huyo na Ibnu Abbas, Abdullah ibn Abbas. Faqalat, akasema ya bunayya, ewe mwanangu wewe, malaka shaita rasuka, una nini wewe? Mbona nywele za kichwa chako ziko timtim, akesha zina vumbi? Mbona nywele za kichwa chako ziko timtim na zina vumbi?
Nini na hatukuzoea kuona katika hali hiyo. Qala, akasema Ummu Ammar, Ummu Ammar ambaye ni mke wake, anasema Ummu Ammar murajilati, mama yake Ammar, anakusudia mke wake, murajilati ndiyo ambaye mwenye kuchana nywele zangu, haidhun, amekuwa na hedhi. Ukisoma hadithi unaona sababu wanawake namna walivyokuwa wakiheshimu waume zao na namna ambavyo walivyokuwa wakiishi na waume zao, kuna mapenzi makubwa sana baina yao. Yaani nywele zile zinachanwa na mwanamke, mwanamke ndo ambaye anachana nywele za mume wake. Leo hayo hayapo kwa watu wengi, kama yapo ni watu wachache sana, kama wapo ni watu wachache sana. Nywele mtu anachana mwenyewe, na endapo kama mwanamume akachukua kitana akataka kuchana nywele, wanawake wa zama hizo wakubali, lazima achukue kitana achane yeye, umefahamu, achane yeye. Lakini wanawake zama hizi hata habari na wewe hana kabisa, elewa. Sasa ni jambo ambalo si sawa, wanawake watakana wasome sira za wanawake wema ambao walikuwa watangulia, walikuwaje wao kwa waume zao. Kwa hiyo wanapata mafunzo na wanapata kuakisi yale maisha ambayo wale wema ambao walikuwa wameishi, namna ambavyo walivyokuwa kwa waume zao. Akasema Ummu Ammar murajilati, ambaye mwenye kuchana mchanaji wangu amenichana mimi nywele, yuko katika hedhi, kwa hiyo ndio nimekosa kuzichana hizi nywele, kwa hiyo mbona sizichane? Qalat, akasema ai bunayya, e mwanangu, wa aina alhaidatu min alyadi, iko wapi hiyo hedhi katika mkono? Yaani hiyo hedhi katika mkono iko wapi? Hata kwamba mwanamke katika hedhi tena mpaka itingizwe na mikono, kwamba isiwezi kufanya kazi zake ambazo anazifanya. Kana Rasulullah, kisha akamsomea hadithi kwamba alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu ala ihdana, akiingia kwa mmoja wetu sisi, kwa maana katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu ala ihdana, akiingia kwa mmoja wetu, wa hiya haidun, na hali ya kuwa mwenye hedhi. Fayadau ra'sahu, basi ukiweka kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hijriha, katika mapaja yake huyo mwanamke, fayaqra'u alqur'ana, kusoma Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kichwa chake kipo katika mapaja ya mke wake, kusoma Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya haidun, hali ya kuwa mwanamke yupo katika hedhi. Thumma taqumu, kisha husimama ihdana, mmoja wetu, bikhumratihi, husimama na khumra yake. Khumra amefasiriwa na chuoni akasema kwamba ni hiya sajadatu, ni mkeka, aina fulani ya mkeka, sala ule au firash au tandiko, alladhi yajlisu alayhi, ambalo mtu huwa anafanya anakalia, fahamu, ndio inaitwa khumra. Anasema thumma taqumu ihdana, kisha usimama mmoja wetu bikhumratihi, na msala wake, msala wa nani? Wa Mtume. Hii narudi kwa nani? Kwa Mtume. Ihdana, huyo mwanamke, yaani mmoja katika sisi wanawake, simefahamu, husimama bikhumratihi, na msala wake Mtume, umefahamu, au na lile tandiko lake, au ina maana ya tandiko, ina maana ya sajada. Kusimama na tandiko lake, anakusudia vipi? Kwa maana mke wake Mtume akimchukulia lile tandiko au ile mkeka au kilemba chake, akichukua akimpelekea nani? Akimpelekea Mtume, na akimpelekea wapi? Msikitini kwenda kumwekea, na hali ya kuwa huyu mwanamke yuko katika nini? Katika hedhi. Ndio anasema thumma taqumu ihdana bikhumratihi, kisha kusimama mmoja wetu bikhumratihi, na ule msala wake Mtume au tandiko lake Mtume au kilemba chake, fatadauha fil masjid, kuweza kukiweka msikitini, hiya haidun, na hali ya kuwa mwanamke yuko katika hedhi. Ai bunayya, ewe mwanangu, wa Aina alhaidatu min alyadi, bado tunakuuliza iko wapi hedhi katika mikono? Mikono ina mafungamano gani na hedhi, hata kwamba tuweze mtu wako kuchana nywele? Nimefahamu. Sasa kisoma kwamba mtu haruhusiki kwa hata kusafu, ni jambo ambalo kwa bila sawa, sababu mikono haina mafungamano na hedhi, na wanawake masahaba wamefahamu hivyo. Akhrajahu an-Nasai, hadithi ya kusimulia Imam Nasai ambaye hadithi 273, Ahmad vile vile hadithi ya kusimulia Imam Ahmad ambaye hadithi ni 26810. Walafdhu lahu, na tamko lake yeye Al-Imam Ahmad. Hasanahu Al-Albani, na hadithi akaihasanisha Al-Imam Al-Albani fi Irwai al-Ghalil, katika Irwai al-Ghalil fi Manar al-Sabil, katika juzuu ya kwanza ukurasa 213. Wasahahahu Shuaib al-Arnaut, na hadithi vile vile akaisahihisha Shuaib al-Arnaut fi takhriji al-Musnad, katika takhriji ya Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahumullah jamia, katika nambari ya hadithi 26834. Waqala, na akasema marfuuhu sahihu lighairihi, kunyanyuliwa kwake ni ndio na kuegemezwa kwa Mtume saa sallam ni sahihu lighairihi, ni sahihi kwa hadithi nyinginezo. Maana yake kwamba hizo hadithi zimekuja daraja zake zikawa ni hasan lidhatihi, maana yake sahihu lighairihi, hasan lidhatihi idha taaddadat turuquhu yartaqi ila sahihi lighairihi, yani hadithi hasan lidhatihi itakapokuwa daraja zake ni nyingi, yartaqi, inaondoka katika kuwa hasan lidhatihi na inakuwa sahihu lighairihi. Mlango huo hapo ndio umeishia mwisho. Baada ya mlango huo tunaingia katika mlango unasema babu ghasli lhaid ra'sa zawjiha wa tarjilihi. Babu ghasli alhaid, mlango unazungumzia kuosha kwa mwenye hedhi, ra'sa zawjiha, kuosha kichwa cha mume wake, wa tarjilihi, na kuchana kwake, kukichana hicho kichwa, na kuzichana za nywele za mume wake. Pia ni masala muhimu sana, manake huku hadithi tumeiona kwamba huyu anasema kwamba yule mchanaji wangu nywele yuko katika hedhi, ndio maana nywele zangu haziona ziko lifti na sijazichana. Nimefahamu. Na watu walikuwa nywele zao nyasho za kuchana na wake zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa gumu sana kusema kwamba yeye acha nywele, bali kazi yake kama zilivyo, anasubiri mwenye nywele mchana ambaye ni nani? Ni mke. Umefahamu? So ukipata mke kama huyo, mshukuru Allah sana. Ingia ndani, ukimwona mke wako anafungamana na masala ya dini, basi sujudu kumshukuru Allah. Umefahamu? Sababu umepata neema ambayo ilikuwa kubwa sana, na hii ni nadra sana kuwapata wanawake sampuli kama hii. Muomba Allah anakupa. Na hadithi nambari 136 an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kuntu urajjilu ra'sa rasulillah, mimi nilikuwa nikichana nywele au kichwa cha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ana haidun, na hali ya kuwa mimi niko katika hedhi. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichana nywele na mama Aisha radhiyallahu anha, akichana vizuri nywele, akiziweka vizuri, kisha akimruhusu atoke. Na mwanamke ndio ambaye kioo cha mume wake, kwa maana mume asitoke isipokuwa kwamba akaguliwe na mke wake, kwa maana akitaka kutoka mkague, amwangalie, ajue kwamba huyu katoka katika hali ilikuwa nzuri au katika hali ambayo ilikuwa si sawa. Kwa hiyo akitoka katika hali ambayo ilikuwa si sawa, mwanamke amwambie mume wake kwamba tuazika kutoka juu bado, njoo kwanza kidogo. Kwa hiyo anaweka sawa, ameweka katika mazingira ambayo yalikuwa ya sawa na mazingira yalikuwa mazuri. Simefahamu. Na wewe ambaye ulikuwa unaitwa hujakaa vizuri, sema yake bana, nachelewa. Kubali kuwekwa sawa na Wako na kuwekwa mazingira ambayo yalikuwa ya sawa, kwa sababu namna vile anavyotengeneza, maanake utoke hali ya kuwa kwamba wewe kutoka nje, utoke katika hadhi ambayo ya heshima, hadhi ambayo ilikuwa ni nzuri, sio kwamba kofia haijakaa vizuri au kanzu haijakaa vizuri, wengine wanaona jishika kofia zao. Tena kwa mifano tu, tena zungumza tu, hata kama ikifika na hapa fahamu kanzu haijakaa vizuri, fahamu basi yeye ndo ambaye kwa nini kwa kuweka vizuri. Sasa huyu ni mwanamke ambaye anaonekana kwamba awe anapata mafunzo kwa wazazi wake, na wazazi ndio wanaonekana wanafahamu haya. Wengi katika wazazi hawapi mafunzo wale watoto wao wa kike, yaani wao kama wanatoa mafunzo yalikuwa mabaya, anaweka mawe matatu, kisha anaweka dishi. Baada ya kuweka dishi sasa anamwambia hapo umesoma nini? Sijasoma chochote. Naambia hebu ondosha mawe hayo, weka jiwe moja kushika dishi, dishi inaanguka nakuja chini. Hebu weka mawe mawili, dishi inaanguka nakuja chini. Mawe matatu ndio dishi na maneno natulizana, au mawe mawili dishi inatulizana na lakini inapiga tika. Sasa unajifunza nini? Sijajifunza, kwa kibao kimoja tu. Unajua tu nini kinachokusudia? Jiwe moja dishi haliwezi likakaa. Kwa hiyo wewe ndio dishi au ni jiwe ndo nani? Ndio mume. Kwa hiyo lazima una mawe mangapi? Matatu. Maanake kwamba kutokezea wanaume wengine usiwache. Nimefahamu sababu ni uhuni, na haya ni mafunzo ambayo ya kishetani alayhi laanatu min Allah. Bali mtu mwanamke wa Kiislamu anatakikana apewe mafunzo ambayo yanafungamana na sheria, mafunzo ambayo yanafungamana na adabu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Uislamu zilizokuwa sahihi, ili yeye awe katika hali ambayo ilikuwa sawa. Sababu mwanamke akiolewa akienda kwa mume wake, kule ndo ambapo pepo yake anaipatia kule, ikiwa atamtii yule mume wake katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Endapo kwamba atapotea mwanamke alikuwa kwa mafunzo, basi anakuwa mwepesi wa kumwomba samahani mume wake, na mpaka aridhie mume wake kwamba kweli mume wangu ameridhia na amenisamehe. Huyu ni mwanamke mwema. Lakini mwanamke ambaye alikuwa mshindani, anashindana na mume wake, anapambana naye, anatoleana naye maneno, mwanamke sio sawa. Mwambie kwenye jambo fulani, wewe mbona nikwambia ufanye jamani, simefahamu, au mletee kitu fulani, kaenda kuchukua mara kwanza, mara pili, sasa hivi unasema mwenyewe kwenda kuchukua. Simefahamu. Mwanamke sio sawa. Mwanamke ambaye alikuwa sawa, yaani yeye kutumwa na mume wake anajisikia raha, anajisikia faraja, anajisikia kwamba anaongeza katika akaunti yake ya afya, na huku anampembejekea mume wake. Lakini wanawake wanasema au wanawake wanasema au wanaume kwa pembejekea sana na kupanda kichwani. Anapanda kichwani ni jini, sio mwanamume. Simefahamu, kupanda kichwani ni jini, sio mwanamume. Ukisikia wanawake kwamba mwanamume ni mdogo, jini kubwa kuliko hata jini mwenyewe. Sasa hayo ni mafunzo ya kishetani, hayo maneno ya kishetani. Mwanamke atakana mtiifu kwa mume wake, kadhalika na mume naye anatakana vile vile amsikilize mke wake, kwa sababu yule ni mtu wake wa karibu, mshauri wake, na ni mtu wake wa karibu. Ahakikishe mwanamume vile vile hamuudhi mke wake. Kwa baadhi ya wakati wanawake wanabadilika tabia kutokana na hali za wanaume. Wanaume wamekuwa ni wakali sana, wanaume wamekuwa kama hawasemezeki, wanaume wamekuwa na maneno ya kutupa na tabia ambazo zinakuwa sio nzuri. Anapelekea mahala kweli mwanamke anabadilika kidogo kidogo, kama alikuwa ni mwema, alikuwa ni mtiifu, alikuwa ni pole, anachenji sasa, anakuwa vinginevyo kabisa. Na pia usikae wewe mwanamke ukawa msemezeki au mkali wewe tu kiasi ambacho mpaka mwanamke hajazoea vile, anahitaji kwamba apate faraja, anahitaji apate upole. Baadhi ya wanawake nafikia mahala Wanaogopa waume zao, hawataki hawawezi hata kuambia yale mambo ambayo kwa muhimu yanafungamana kwa wao. Yeye akisikia tu umake wanakuja, moyo unapiga hofu hiyo inaanza kumwandama. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya umani, kwa sababu ya kugombagomba tu, kwa sababu ya kulaumu tu. Haya ni masala ambayo yako hivyo. Kusoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake, utamuona kwamba anatupa mafunzo ambayo yalikuwa mazuri kabisa namna ya kuishi na wake. Kadhalika masahaba wao waliwakisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia utakuta mafunzo yao ni mazuri kabisa vile ambavyo walivyoishi maisha yao. Sasa na wewe ikiwa ni mtu wa sunna, ni mtu ambaye unafungamana na dini sawa sawa kiusahihi, na wewe uwezekana kwamba umakini mwanamke ajue kwamba mimi nimepata mke, nimepata mume, mpaka ifikie pahala yaani huyu mwanamke huyu kama na ndugu yake wa kike, kama na dada yake wa kike ambao bado hajaolewa, basi amwambie mama yake kwamba wewe uolewe na mfano kama wa mume wako ambao mimi alikuwa amenioa, kwa sababu ndio naona kwamba utatulizana na utapata utulivu katika ndoa. Sio kila mwanamume tu anakuja ubahuni kwamba sisi tumjue, au bora kama hajatokezea nizungumze na mume wangu akutafutie mume. Ifikie hapo sasa. Ikifikia hapo, maana yake kwamba wewe umekuwa ni kigezo katika jamii na ule wako wewe na msabu kwamba wewe ni mume mwema. Lakini anakuja ndugu yake anasema kwamba ndio ushamtembea dada yetu na mimi nipate mume, ningepata mimi mume kama ni sifa za mume wangu. Sio kuomba hatari, sio ukaomba. Sasa ni hali ambayo zilikuwa si sawa. Au shoga yake anakuja anambia, ningepata mume ustazi. Ustazi gani? Si nyinyi ndio mnaweza ustazi, au ustazi mmoja. Kusema hivyo ni vibaya kabisa. Kusema hivyo ni vibaya sana. Lazima mtu awe ni kigezo kwa sehemu kwake na sehemu nyinginezo. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari nambari ya hadithi ni 295, wa tamko lahu, na tamko lilokuja hapo lake yeye, wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 297. Mlango unazungumzia babu sukuri alhaid wa muakalatiha, mlango unazungumzia makombo alhaid ya mwanamke mwenye hedhi, wa muakalatuha, na kula naye huyo mwanamke, wa muakalatiha, na kula naye. Mlango unazungumzia makombo. Wengine makombo hata hawajui. Ukiambiwa makombo hayajui ni kitu gani. Makombo maanake ni mabaki ya chakula. Tumefahamu chakula ambacho kimetoka kifanyeni kimebaki, sawa chakula, sawa ikiwa ni maji, sawa ikiwa juisi, sawa ikiwa amekunywa mtu akishakabakisha. Kwa juisi maanake amekunywa amebakisha, au maji amekunywa akishabakisha, au kwa chakula amekula kisha kama akabakisha, ndio inaitwa sukuru au makombo. Wengine wana majina yao, kila mmoja hapa na sehemu anatoka. Na mwingine anaweza akasema jina jingine, naita jina jingine, Kiswahili chingine kiacha makombo, ana jina jingine nini? Korosho, koroto, koroto, koroto. Mara kuna siku umezungumza neno ulerani, basi kuna watu hawajui ulerani ni nini. Ulerani unafahamu maana yake nini ulerani? Ulerani hamjui ulerani maana yake nini? Nani anajua ulerani maana yake nini? Ulerani, ulerani, nani anajua? Hakuna anajua ulerani ni nini. Ulerani hakuna mtu anajua. Shauri mara anajua hapana, maana kwa anafahamisha ulerani maana yake nini? Shauri ukingoni, maanake kitu ukingoni, maanake ulerani maanake kitu pembezoni. Sasa tunajui ulerani maanake nini? Kiswahili maanake unawezekana kwamba kwa mtoto usimweke ulerani, umefahamu? Usimweke ulerani maanake yaani pembezoni hajatambua. Naam,
Nataka kustaarabisha huu koroto.
koroto
Koroto chakula alokula mtoto mdogo akachafua chafua ndo koroto.
ndo koroto. Lakini pia watu wazima wanaambizana, umeniachia koroto zako.
Mzima na kuambizana inakuwaje? Baba anamwambia mtu mzima ambaye mtu mwenzake, yaani mimi wewe ushakula kwa koroto zako. Anakusudia nini? Sanaa tu. Lugha inatumika hiyo. Haya. Kwa hiyo Kiswahili maana yake kuna maneno mengi. Inawezekana kuna yale maneno unayasikia, maana kwa uwezo delani kwa sababu juu. Kiswahili. Haya. Na babu suburi alhaid wa muakalatiha. Mlango unazungumzia makombo ya mwanamke mwenye hedhi wa muakalatiha, na kula naye. Maanake mlango unazungumzia kwanza makombo, yani kala yeye au kanya yeye au yani kala au kanya, ndio vitu ambavyo vinapelekwa mdomoni. Kwa hiyo kanya akisha kabakisha kile alichobakisha ndio kinaitwa makombo, au kala akisha kabakisha kile alichobakisha ndio kinaitwa makombo. Na kula naye sasa, maanake sasa hii sahani moja ukawa unakula na mwanamke mwenye hedhi, au kinywaji kimoja ukawa unakunywa naye pamoja. Hadithi nambari 137, ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema Aisha radhiyallahu anha, kuntu ashrabu, mimi nilikuwa nakunywa, wa ana haidhu, na hali ya kwa mimi ni mwenye hedhi, thumma unawiluhu nabiyya, kisha nilikuwa nikimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani nakunywa katika chombo kisha nampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chombo. Fayadau fahu, huweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mdomo wake ala mawdhi fiya, katika ile sehemu ambayo mdomo wangu ndio nimeweka. Fayashrabu, na yeye Mtume anafanya nini? Anakunywa katika kile kile chombo, anaangalia Aisha ameweka wapi, Aisha ameweka hapa. Kwa hiyo na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakunywa pale pale. Kwa yule aliweka mke wako kwani umenyea mke wako amenyea hapa, mimi nataka ninywe hapa hapa alipokunywa wangu mpenzi. Umefahamu? Kwa mfano maneno kama hayo. Tena na maneno mengine ambayo na watu wanazungumza. Hiyo mke wewe mwenyewe, hiyo ni mfano tu, kama mpenzi au kama mbaya, kama simefahamu, hiyo ni mfano tu. Hilo neno mpenzi maanake unampenda, lakini hicho hilo neno likinyambuliwa utakuta limeungana maneno mawili, mpenzi. Umefahamu? Ndio Kiswahili hicho kina nyambuliko mengi, yaani mpenzi maanake kwamba hichi kitu mpe nani? Nzi aliking'onge. Umefahamu? Sasa wengine hawapendi kuitwa mpenzi, wanapenda ile kipenzi, na kidogo itakuwa imekaa vizuri kuliko mpenzi, sio? Alhasil kwamba wewe sasa neno ambalo lilikuwa na halina shubha, halina utata, utaliweka hapo utalitumia. Umefahamu? Sio kwamba leo kwa leo kwa mpenzi akisha leo anakusudia kwa mpenzi ang'onge, kisha kile kile ang'onge. Si sawa. Tafuta neno ambalo kwa zuri ambalo unahisi kwamba utatumika na utamfurahisha mke wako, na yeye vile vile atafute neno kwa zuri ambalo atalitumia, maisha yatakwenda mbele na ndoa itadumu na itazidi upendo baina ya mke na mume. Waataarafu al-arqa, na nilikuwa mimi nakula nyama. Tafsiri wanachuoni kwamba akulu al-arqa, al-arqu wanasema huwa adhmu, nao ni mfupa, alladhi alayhi baqiyatu min lahmi, ambao juu yake kwamba kuna kubaki kwa nyama, ndio unaitwa al-arqu. Kwa hiyo ataarafu bimaana akulu, nakula. Akisha al-arqu wanasema wanachuoni kwamba huwa al-arqu, nao ni mfupa, alladhi ambao alayhi juu yake huo mfupa, baqiyatu min lahmi, kuna mabaki ya nyama zibakiabakia, nyama mfupa ndio kabucha ambayo ndio nyama mfupa, maana nyama lakini imegandamana na mfupa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila ile sehemu ambayo Aisha alikuwa akikula. Wanasema Aisha, wataarafu al-arqa, na nilikuwa mimi kila nyama ya mfupa, wa ana haidhu, kisha mimi wa ana haidhu, na nilikuwa mimi niko katika hedhi. Thumma unawiluhu nabiyya, kisha nikimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayadau fahu, Weka mdomo wake ala maudhi pia katika ile sehemu ya mdomo wangu mimi niliokuwa nimeweka. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini anakula? Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imamu Muslim, nambari ya hadithi ni 300. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba mwanamke mwenye hedhi hatengwi. Mwanamke mwenye hedhi Mtume ametufahamisha namna ya kuishi naye na namna ya kuchanganyika naye, sio kama vile ambavyo walikuwa wanafanya watu zama za kijahilia, kwamba mwanamke akiwa anaingia katika hali yake hedhi alikuwa anatengwa, anakuwa kwenye kibanda chake huko mpaka pale ambapo atakapotoharika, ndio tena na ndio tena kuchanganyika na watu. La, Uislamu haukuweka misingi hiyo wala kuweka utaratibu huo, bali mwanamke mwenye hedhi umeweka taratibu maalum ya kuchanganyika naye, kwa maana mume kuchanganyika na mke wake. Waanha, hadithi nambari 138, na kutoka kwake Aisha aidan radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yadau fahu, akiweka mdomo wake ala maudhi, katika ile sehemu alladhi ambayo ashrabu minhu, ambayo mimi nilikuwa nimekunywa kupitia sehemu hiyo. Fayashrabu, basi Mtume hunywa min fadli, kutokana na baki sughuri ya makombo yangu, min fadli sughuri, kutokana na baki ya makombo yangu, maanake kwa maana yale maji ambayo yalikuwa yamebakia. Wa ana haidhu, na hali ya kuwa mimi nipo katika hedhi. Na huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Kwa maana haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam tumesimuliwa na mama yetu Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume alikuwa akifanya katika ule mchanganyiko alikuwa akichanganyika na wake zake, ndio Uislamu, na ni jambo ambalo kwa lazima. Hadithi ambayo Nasai wa hadithi amesimulia Imam Nasai nambari ya hadithi 276, wasahahu al-Albani, na hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi an-Nasai, katika sahihi an-Nasai. Kwa hiyo na sisi tuige haya mafundisho, kwa maana tufungamane nayo mafundisho ya kwamba mwanamke yuko katika hedhi, basi ajisikie faraja na asijisikie kwamba kuna hali fulani anapungua kimapenzi. Kuna baadhi ya wanaume wao, mwanamke akiwa katika hali ya tohara ndo anaambiwa katika hali ya mapenzi makubwa sana, lakini mwanamke akiwa katika hedhi basi kama anaonyesha hali fulani ya kupunguza mapenzi. Uislamu hauko hivyo. Uislamu unawezekana kwamba hali zote mtu ajue namna kuishi na mke wake, anaonyesha upendo wa hali ya juu kabisa, na mtu akifanya hivyo maana yake kwamba anajigeza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anahuisha Uislamu. Wengi wanawake na wao vile vile baadhi yao hawajui kwamba sisi tuko katika hedhi katika ada yetu, basi tunawezekana tukaribu na waume zetu vile vile. Kwa hiyo unawezekana baadhi ya wanawake wakiwa katika hedhi na wao wanaonyesha hali fulani ya mapungufu ya yale mambo ambayo walikuwa zamani. Wengine nasema manake tukijipamba kwa waume zetu, wanaume wenyewe hawa hawana imani za hivyo, maana nataka hivyo hivyo. La, wewe ndio ambaye unaijua katika hali fulani. Kwa hiyo wewe sio kwa maana usijipambe, mambo akija jipambe, uko katika ada yako na unajua mambo aonyeshe fulani, jipambe, kwa sababu pia sikuona ajisikia faraja kuona katika hali ambayo alikuwa nzuri. Lakini baadhi ya wanawake hawana fikra hizo, ukiwa katika hedhi hajipambi, ajiweka katika mazingira ya kawaida tu, tena kawaida sana, sio jambo la kazi. Jipambe, sio kujipamba. Baadaye wewe mwenyewe mume wako amekutamani kutalika naye, lakini epuka na kukutana sehemu yako asili na sehemu yake ya siri, kwa maana sehemu hizo ndio ambazo zimekatazwa, lakini mwili wa mwanamke wote ubakia ni halali kustarehe naye. Kuna baadhi ya mapenzi yanakuwa yanapungua katika kipindi hicho, ima kwa ufahamu duni ambao ulikuwa upo kwa baadhi ya wanaume au ufahamu duni uliokuwepo kwa baadhi ya wanawake.
Hususan wanawake, sababu wanawake ndio wanajiona kwamba sisi tena tuko katika hedhi, hatuna haja ya kujipamba. Mwanamume akikuona wewe katika hali ya usafi, katika hali ambayo ya unadhifu, anapenda, anazidi kupenda, anajua kwamba unamjali, unajipamba kwa ajili yake. Na baadhi ya wanaume amepambiwa, unatafutia sare, si mambo shajiona kwa sasa, sio unajipamba kwa ajili ya mume. Unataka kukurubisha shetani tu. Hakuna shetani, mwanamume lazima ujisemeze, asijue kwamba yuko katika siku fulani, lakini mambo anaweza kuweka naye katika baadhi ya kiweledi chake, lakini tayari ukijua kwamba sehemu zile hazitekani zikutane, lakini sehemu za mwili mwingine zote ni halali, sababu Uislamu umeelekeza hivyo, na haya ndio mafundisho ya Uislamu. Na lau kwamba ingekuwa anafanyiwa kazi, basi ndoa zingedumu na zingekuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri sana. Najua watu wengi wanaoa tu na kuolewa, lakini hakuna mafunzo ambayo yanapatikana kwa mwanamke wala kwa mwanamume. Mwanamke yeye hajui mafunzo ya dini yakoje, wala mwanamume hajui mafunzo ya dini yakoje. Yaani watu wanaoana tu katika hali kama hiyo, ni jambo ambalo kwa sina sawa. Kwa hiyo watu wanatakikana wazazi wakae wawafundishe watoto wao yale ambayo yanafungamana na dini, kwa sababu kufanya hivyo ndio kuutekeleza Uislamu katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Sio kwamba wewe mzazi uwe ni chachu ya kuivuruga ndoa. Kuna baadhi ya wazazi wao ndio chachu za kuvuruga ndoa za watu. Anaweza kamuuliza mtoto wake wa kiume, vipi, mnaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Hakuna lolote. Hamna lolote. Sema kama ipo. Hamna. Au mnificha, mimi sikubali bwana. Sio anamsubiri mwanamume hayupo, na yeye anakuja pale, vipi mnaendeleaje? Kuna jambo gani hapa nyumbani? Hakuna lolote, baba anaendelea vizuri tu. Mnanificha sio? Mnanificha. Hakuna jambo kutulia bwana. Sisi kwa mwanzo tu, baada ya mwezi tu tumetiana mabao. Mimi na baba yenu. Nimefahamu. Sasa ndo wewe, naambiwa ndo wewe sasa, lakini sio sisi. Mmoja alijibu anasema jeuri sio? Sasa baba tumesema kwamba wewe na mzee na mama mzee na baba, sasa ndo wewe, sisi bado hatujafikia huko. Alhasil kwamba ndoa zinatakikana kusomesha watu waingie katika ndoa waliokuwa wako vizuri. Babu shuhudi lhaid al-idain, mlango unazungumzia kushuhudia alhaid, kwa mwanamke mwenye hedhi sikukuu mbili, dawati muslimin, na maombi ya Uislamu, wayatazilna almusalla, na watajiepusha na musalla, kwa maana mlango unazungumzia kushuhudia kwa mwanamke mwenye hedhi kudini na maombi yao Waislamu wanayofanya, kwa maana zile dhikri ambazo zileta fahamu na ni dalili zile zote, yani kwa maana watu wakitoka kwenda katika swala hili njiani wanaleta takbirati zile, yale ni maombi ambayo wao wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na maombi mengineyo ambayo walikuwa Waislamu wanafanya katika musalla na katika sehemu nyinginezo, kwa maana zile ibada zao. Wayatazilna almusalla, na watajiepusha wanawake hao na kujitenga na nini, na musalla, na ile sehemu ya musalla. Naam, hadithi nambari 139 an Ummi Atiya, kutoka kwa Ummi Atiya Nusaiba binti Ka'b, Nusaiba binti Ka'b radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, liyakhruj alawatiq, na watoke wale wanawake waliokuwa wari, alawatiq, wanawake ambao walikuwa wari. Tafsiri wanachuoni wanasema alawatiq jamu ya atiq, wa hiya almar'atu shabba, naye ni mwanamke ambaye alikuwa kijana, awwal ma tablughu, ndo kwanza na kwa nini anabale, ndio anaitwa nani? Anaitwa atiq, yaani mwanamke al-atiq. Wadawatu lqudur, na dhawatu lqudur, na wale ambao walikuwa vijisitiri, wanawake ambao walikuwa Toki wakisema wanachuoni alkhuduru jamu ya khadri au khidri, wa huwa sitru, nayo ni stara, wa huwa janibu min albayt, nao ni upande wa nyumba. Yujalu alayhi sitra, kuwekwa pazia, yakunu liljariyati lbikri, inakuwa ni kwa ajili ya mwanamke kijakazi ambaye alikuwa ni bikra, ndo anaitwa dhawatu khudur, manake wanawake wale ambao walikuwa bikra wanakuwa na sehemu zao maalum, wanakuwa wanawekwa wanastiriwa. Umefahamu? Wanawake wanapendea mwanamke ni kiumbe ambaye alikuwa ameheshimiwa sana na Uislamu. Wanawake hawajui yale maadui wa Uislamu wamekuja wakaweka mikakati ya kumtoa mwanamke katika nyumba na wakafanikiwa katika hilo. Lakini Uislamu ulikuwa unamchunga mwanamke na unamweka katika mazingira ambayo yalikuwa maalum, ambayo mazingira hayo hayatuleta fitna. Leo mwanamke ametolewa ndani ya nyumba, akesha vile vile akapelekwa katika kuchanganyika na wanaume katika makazi huko bila kikumbo, na akatoka alikuwa amejitia manukato, amejitia nini, amejitiza kiasi ambacho hafanyi vile kwa mume wake. Sasa mmoja tu akasema, ikiwa ndiye anafanya kwa mume wake kwamba ni nani toka anafanya kitoka tu, lakini na kwa mume wake pia anafanya vipi hapo, ndio apate dhambi? La, anaifai mwanamke kwanza kutoka katika mazingira kama yale. Lakini watu wanatoka, kuna mwanamke kajitia rangi za mdomo, uso kwa upamba, akesha yeye sekretari wa nani, wa bosi. Akifika pale bosi anaanza kusifa, leo si mchezo yani, leo umependeza, leo inaonekana vyote alivyokununulia mume wako umevitumia. Umefahamu? Bosi naye mwanamke uache, umefahamu? Sasa ndio maisha ambayo yanakwenda hivi, ndio maisha kwenda hivi, na watu wanaona ni hali ya kawaida. Mwisho wa siku bosi anaona vitu na vitokea udenda siku zote, kwa kufanya mbivu akafanya nini? Akazini naye. Sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni hali zipo. Mmoja mimi imeshanipata, Allah msamehe dhambi zake, akakwenda hija, lakini yeye amevunja ndoa ya watu, amevunja ndoa ya watu. Alikuwa na sekretari wake, akafanya naye uzinifu, na kujua mume akaacha. Mume ambaye mwenye wivu kweli lazima ataacha, lakini kisima kashazoea kuchota maji yeye tu, akaweka marufuku asichote mtu mwingine maji. Kisha kaja mwingine kaja kuchota bila idhini yake yeye. Mtoto wake hakuwa idhini, hata akabusu idhini. Kwa kisima chenyewe kimejibusu kwamba kichote maji, bila shaka kwamba kisima hicho kaachana nacho. Sasa mazingira kama hayo, sasa uliza vipi, itakuwaje? Nini ndio umefanya sasa hivi unataka kwenda hija, inakuwaje? Akasema hiyo kazi ya nyumbani. Someni ambaye maisha kabisa biidhnillahi tabaraka wataala. Wadawatu kudur, na wale wanawake ambao walikuwa wadawatu kudur, ambao walikuwa wamestiriwa, wanawake bikra, wale ambao walikuwa wamewekwa sehemu maalum. Walhuya, na wanawake ambao walikuwa alhuya, ambao walikuwa wako katika hedhi, wale jamu ya haidh. Wayatazilu alhuya almusalla, na watajitenga wale wanawake ambao wenye hedhi na nini, almusalla, na ule musalla. Musalla ni sehemu ambayo ilikuwa wazi, ambayo watu wanafanyika wanaswali nini, wanaswali swala ya Idi. Baadhi ya wanachuoni ndio wanatolea dalili kuhusiana na mwanamke kwamba ataingia msikitini kwa maneno hayo, lakini hakuna dalili hapo, hakuna dalili, yaani kwa maana pale Badamaiti mathalan au Amani watu walikuwa waswalidi au popote pale kama Lumumba au wapi watu wanaswalidi uwanjani, wao wanawake walikuwa nini, watajitenga tu na kusali wakati wa watu wanafanya wanaswali. Mmefahamu? Wakati watu wanaswali watajitenga na nini, watajitenga na swala. Kwa hiyo wakijitenga na swala ndio inakuwa katika hali kama hiyo. Sasa nini maana yake? Maana yake kwamba kilichokuwa kipo wakati watu wanatekeleza ile ibada ya swala, Kutekeleza ibada ya sala, wao wale wanawake watakuwa mbali katika zile swafu, wataachia watu waswali, wakimaliza kumaliza kuswali wenyewe watakaa kitako na zile sehemu ambazo ni halali wao kukaa, lakini kwa maana ilipokuja katazo wakati ule ambao wao watu wanaswali, wao watajitenga kati ya kuswali. Sasa wao watafanya nini? Watarudi, sio kwa maana labda wakae chini pale katika zile safu zao, ama tenge ili wapishe wale wanawake katika safu waswali, kisha baada ya hapo ndio watarejea. Kwa hiyo sio dalili ambayo ya kuzuia mwanamke kwamba asiingie msikitini. Alau kama ingelikuwa kuna dalili hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemzuia nani? Angemzuia Aisha radhiallahu anha kuingia katika msikiti wa nani? Kuingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani kuingia katika msikiti wa Maka, Masjid al-Haram, sio msikiti wa msikiti Masjid al-Haram. Wakati gani? Wakati Aisha alipoingia katika hedhi. Kwa hiyo sio dalili. Naam, waliyashhadna alkhaira, na washuhudie kheri, wa da'wata almu'minin, na maombi ya waumini pamoja na linganizi zao na zile tasbihati na yale maombi ya mama. Qalat, amesema Ummu Atiya, qultu laha, mimi nikasema kumwambia yeye, qultu laha, mimi nikasema kumwambia yeye. Qalat, amesema rawiya wa hadithi, kwa sababu hadithi unapoisoma mwanzoni kwa mwishoni kunakuwa kuna sanad, hadathani fulan qala hadathani fulan qala, simefahamu. Kwa hiyo hapa katikati hapa kuna mtu ambaye alisema, qalat, alisema, qultu laha, mimi nikasema kumwambia yeye. Sasa nani hapa alisema? Ndio mtunzi wa kitabu amepokea nambari chini, asema alqaila, msemaji, hiya Hafsatu binti Sirin at-Tabi'iyya, ni Hafsa binti Sirin tabi'iyya jalila, tabi'iyya wa kike, rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, ambapo alimuuliza nani? Alimuuliza sahaba wa kike Ummu Atiya Nusaiba binti Ka'b, akamuuliza alhuyya, wanawake wenye hedhi ndio ambao wanajitenga na msala? Qalat naam, akasema ndiyo. Alaysa alhaid, kwani hakuwa mwanamke mwenye hedhi tashhadu Arafat, akishuhudia Arafat, watashhadu kadha, na akishuhudia kadha, watashhadu kadha, akishuhudia kadha, ndiyo. Hiyo hapa dalili akatosheka, kwa maana hata Arafat walikuwa wakishuhudia wanawake wenye hedhi katika viwanja vya Arafat wakishuhudia, na vile vile katika sehemu nyinginezo akamtajia wakati mwanamke yupo katika nini, yupo katika ibada ya hija, yani mpaka katika uwanja wa Arafa mwanamke anasimama na kumwomba Allah, anamlilia Allah hali ya kuwa yupo katika hedhi. Mtume alishomwambia kwamba asifanye asitufu nyumba ya Kaaba, katika baadhi ya riwaya kwamba pia asifanye sa'i baina Safa na Marwa, lakini matendo yote anafanya hujaji ayafanya. Kwa hiyo wukufu bila Arafa, mwanamke anatakana afanye nini? Asimame, ashuhudie, afike katika uwanja wa Arafa, asimame amwombe Allah tena kwa unyenyekevu na kumhudhuria Allah, hali ya kuwa yuko katika nini? Katika hedhi. Hayo kama yanatupa maswali katika jamii ya watu ambao walikuwa wenye kusoma dini yao. Arafa watu wamesimama pale mzee na hedhi pale waje. Islamu ndio umeelekeza hivyo, anasimama moto sehemu zote zimebakia, ukiacha tawafu na sa'i, mwanamke ikiwa amejua katika hija anazifanya sehemu hizo na anaziingia. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Imam Bukhari nambari hadithi 980, wa Muslim na vile vile amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 860. Hadithi nambari 110. Wa anha aidan, na kutoka kwake aidan nani? Ummu Atiya Nusaiba binti Ka'b qalat, amesema amarana, ametuamrisha, yani anakusudia annabia, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa amefanya amewaamrisha, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an tukhrija fil idaini al-awatiq, yani kutoa katika sikukuu mbili ya awatiq, kumtoa al-awatiq.
Maanake tumesema ni wale wanawake ambao walikuwa bikra, wale waridhi, yani ndio kwanza wamebale kwa wale wanawake. Wadawati alqudur, na vile vile dawati alqudur, wanawake ambao walikuwa bikra, lakini kwamba wamewekwa katika sehemu maalum za staha, wamestiriwa, wamewekwa katika mazingira maalum. Wa amara alqiyam, na vile vile akaamrisha kuamrisha wale wanawake wenye hedhi an ya'tazilna musalla almuslimin, wajitenge na ule musalla almuslimin, sehemu ya kusalia ya Waislamu. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ya Muslimia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 351 wa ghayruhu, na wengineo. Kwa hiyo tufikiri hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia katika sehemu ya babu ma yujibu al-ghusla, mlango wale ambao wanawajibisha kuoga na mengineyo ambayo yanafungamana na masala hayo. Na mwanamke akisoma kitabu hichi, basi tunatarajia kheri kubwa sana kwake yeye na kufahamu masala ambayo yanafungamana na dini yake. Kwa hiyo tufikiri hapo, wallahu a'lam.